Chombo. Mimi mwanao niko tayari, nitumie tu kama chombo. Ombi moja, ombi la moyo wangu ni kwamba ukatenda sawasawa na neno lako, ni kwamba ukakutane na wote la wanao, ni kwamba ukaponye mtu ndani ya nyumba, ni kwamba ukatenda sawasawa na neno lako. Oh, Baba wa mbinguni, shuka wewe ukaonekane, maana mimi tayari nimeondoka. Wewe Bwana ukaonekane, mimi Bwana ninashuka, wewe Bwana ukainuliwe. Masaa haya ninakuinua, masaa haya ninakutangaza, shuka ukatende sawa sawa na neno lako. Asante ni kwa sababu ya uwepo wako. Tukuzwe uinuliwe kwa nguvu zako mpya na mafuta mapya ambayo unayamimina juu yangu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa na Mungu nije nikunenee wewe, nije nikuambie ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi waliokuzunguka, haijalishi wanaokupiga vita, lakini cha ajabu ni kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mtu hajanipata bado. Nasema Mungu yuko pamoja na wewe katika hizo vita. Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa nije niwaambie ya kwamba Bwana Mungu mwenyewe anaenda kutia wenyeji katika mikono yako. Bwana Mungu yeye mwenyewe anaenda kutia maadui kwa mikono zako. Nasema mtu atanipata. Nasema Mungu ameniambia nije nikwambie wewe mtumishi wa Mungu ya kwamba Mungu anaenda kutia wenyeji katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenyeji ambao wanakutisha, hao wenyeji ambao wanakubabaisha, Mungu anasema ya kwamba anaenda kuwatia katika mikono yako. Mtu hajanipata bado. Nasema hao wenyeji, nasema hao maadui, Bwana Mungu ameniambia nije nikunenee wewe ya kwamba anawatia kwa hizo mikono yako, na anatia maadui kwa mikono zenu. Bwana anatia maadui kwa mikono zenu. Haleluya! Na aliye tayari naseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Masaa yamefika, Mungu atabembelezana na wao. Masaa yamefika, Mungu atacheka na maadui. Masaa yamefika, Mungu atacheka na wenyeji. Haleluya!
Mtu mahali. Haleluya. Nimechanganya mtu mahali. Nasema Mungu anaenda kupigana nao maadui, kisha pigana nao, anakupokeza wewe mikononi mwako ili ya kwamba wewe uendelee. Haleluya! Baada ya Mungu kumaliza makara, baada ya Mungu kushusha hilo jitu, kisha anakupokeza. Haleluya! Twende kwa maandiko. Mungu anaenda kutia wenyeji katika mikono zenu. Mungu anaenda kutia wenyeji katika mikono zenu. Mungu anaenda kutia maadui katika mikono zenu. Kumbukumbu la Torati 9.
Kumbukumbu la Torati 9 kuanzia penyewe. Sikiza, e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi: ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atakuliaye kuvuka mbele yako kama moto utekezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza enyi Israeli, maandiko yanasema ya kwamba basi mnaenda kuingia katika miji ambayo ni ya kutisha, miji ambayo ni ya kubabaisha, lakini maandiko yanasema ya kwamba wewe utaingia. Haleluya! Maana Bwana Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe utaingia katika miti ambazo zinaandaliwa, miti ambazo ni mikubwa, miti ambazo zinaogofya, lakini Mungu anasema ya kwamba wewe ni lazima utaingia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaingia huo mti ambao unatisha, huo mti ambao unababaisha wenyeji. Bwana anasema ya kwamba leo wewe unaenda kuingia. Haleluya! Na Bwana anaenda kutia hao wenyeji, hao majitu ambazo zinababaisha watu, mahali ambapo panatisha, wewe unaenda kuingia leo. Haleluya! Na hiyo misitu Bwana anaenda kukupokeza baada ya wewe kuingia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda kuingia katika miti mikubwa ambayo zina watu warefu, watu ambao wanakushinda, majitu makubwa. Ukiitazama unaingiwa na uoga, lakini Bwana anasema unaingia wewe, wewe utakanyaga katika huo mti. Bwana anasema unaingia wewe, maana tayari Mungu amekuandaa na anajua ya kwamba wewe utaweza. Haleluya! Maana Bwana hawezi akakupa kitu ambacho kinakushinda na nguvu. Mungu anakupa tu kitu ambacho kina wewe unaweza, wewe unakizidi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anapokutuma kwa huo mti, anajua ya kwamba wewe hauna nguvu. Bwana tayari amekupokeza nguvu kukanyaga katika hiyo boma, kukanyaga katika huo mti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe acha Ondoa uoga ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. 3 inasema ni ya kwamba je, nyinyi hamjui ya kwamba Bwana Mungu ndiye anayevuka mbele yenu? Haleluya! Bwana Mungu ndiye anayevuka mbele yenu. Wakati anaona majitu zimesimama, wakati anaona vita vimewaka moto, basi Bwana anavuka mbele yenu na kustopisha. Haleluya! Bwana anavuka mbele yako wewe. Bwana anavuka mbele yako wewe. Bwana anavuka mbele yako wewe. Masaa yamefika. Bwana anavuka mbele yako. Nasema masaa imefika ya Bwana kuvuka mbele yako na kuondoa kila vita. Haleluya! Bwana Mungu yeye mwenyewe anaenda kuvuka. Anasema anaenda kuvuka. Anasema anaenda kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu yeye mwenyewe, nyinyi hamjui ya kwamba Bwana Mungu yeye mwenyewe ndiye anavuka mbele yenu. Mahali ambapo kuna shimo, Mungu anavuka mahali pale. Mahali ambapo kuna vita, Mungu anashuka mahali pale. Na wacha Mungu avuke mbele yenu. Na wacha Mungu avuke mbele yenu. Na wacha Mungu avuke mbele yenu. Haleluya! Mungu anaenda kuvuka mbele ya mtu. Mungu anaenda kuvuka mbele ya mtu na kusawazisha kila malango ya chuma. Bwana anaenda kuvuka. Nasema Bwana anavuka. Nasema Bwana anavuka. Hamjanipata bado. Nasema Bwana amevuka. Nasema Bwana anavuka. Bwana anavuka mbele yenu. Bwana anavuka mbele yenu. Enyi wana wa Israeli, Bwana anavuka mbele yenu. Bwana anavuka mbele yenu. Bwana anavuka mbele yenu. Bwana anavuka mbele yenu na kutoa kila majitu. Bwana Yesu asifiwe. Masaa yamefika, Bwana atacheka na wao. Masaa yamefika, Bwana atawabembeleza. Wakati ataona wewe umeingiwa na uoga, basi atashuka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Enyi wana wa Israeli, mnaenda katika miji mikubwa. Tayari Mungu ametuandalia. Tayari Mungu ametuandalia mahali. Tayari Mungu ametuandalia mahali. Wengi wanajiuliza ni mbona tunachelewa. Msiseme wachungaji wanakula pesa. Pesa zipo, lakini Bwana anataka atangulie huko. Haleluya! Najua ya kwamba kuna wale ambao wameulizia ni wapi aka kajamaa ambapo kanaitwa Dalmas kamenunua shamba. Ni watu hawalali usiku na mchana, wewe wanazunguka wapate kujua, na tayari wamepajua. Hata wewe mshirika hujajua mahali pale, lakini tayari yao wamefika mahali pale na wamejua, okay, ni hapa ambapo amepata, basi wacha tukimbie mbio zetu. Haleluya! Bwana anasema anavuka mbele yenu na kusawazisha kila uchawi. Bwana anasema anavuka mbele yenu na kutoa kila mashimo. Bwana anasema anavuka mbele yenu na kusafisha mahali pale kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata kama mahali pale wanaabudu miungu, hata kama mahali pale mtu alichukua udongo akaenda kuufanyia visarakasi, hata kama mahali pale Mahali pale panakaa namna gani? Haleluya! Lakini Bwana anavuka, Bwana anavuka kwa hilo shamba kusafisha kila kona. Masaa yamefika, Bwana anashuka na kutoa kila maadui mahali pale. Haleluya! Hakuna mzaha, watu hawalali usiku na mchana. Vita ambavyo vinafanyika kwenye madhabahu haya sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana anasema imetosha, imetosha mpendwa, imetosha mpendwa, maana Mungu mwenyewe anaenda kuvuka mbele yetu. Je, nyinyi wana wa Israeli hamtambui ya kuwa ni Mungu anayevuka mbele yenu usiku na mchana na kuwatia nguvu na kutoa uoga ndani mwenu? Bwana Yesu asifiwe. Toa uoga wewe, maana una Mungu. Toa wasiwasi wewe, maana una Mungu. Mungu mwenyewe anaenda kusimama mbele yako. Mungu mwenyewe anaenda kuvuka mbele yako, na baada ya kumalizana na maadui, kisha anakupokeza, kisha anakupokeza wewe. Mungu anaenda kukupokeza hao maadui ambao wanakupiga vita katika hiyo ndoa. Mungu anaenda kukupokeza kwa kazi yako. Hao maadui ambao wameinuka, Bwana anaenda kukupokeza. Haleluya! Utafanya nini wewe ambao unajua huyu jamaa yeye ndiye amehangaisha watoto wangu? Wewe ambaye unajua huyu jamaa huyu ndiye anayenihangaisha mimi. Wewe ambaye utajua huyu jamaa kumbe ndiye anafanya ndoa yangu haisimame, na Mungu tayari amekupokeza. Mungu tayari amekupokeza. Mungu tayari amewapokeza wote katika mikono yako. Wale ambao walikuwa wanakutisha, Mungu ametii nao na amekupokeza wewe, na utafanya tu kile ambacho Mungu atakuamuru ufanye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kukupokeza wewe, baada ya Mungu kupigana vita, baada ya Mungu kudili nao, kisha atakupokeza na wewe utafuata masharti, hautaanza kudili nayo wewe mwenyewe. Mungu ndiye atakuamuru na kuambia basi huyo adui ndio huyo kwa mikono yako, na basi fanya hivi na hivi. Haleluya! Maana alijua ya kwamba akiwacha Frigia, sijui Fatuma ungefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema ya kwamba baada ya kukupokeza na wewe utafuata masharti, vile Mungu atakuamuru umfanye ndivyo utakavyomfanya. Kama ni kufinya koo, wewe finya koo bila wasiwasi, maana tayari Mungu amemaliza nguvu zake. Haleluya! Kama ni kudili na yeye, wewe deal na yeye bila uoga, bila wasiwasi, maana Mungu tayari amemnyang'anya nguvu. Hata kama ni jitu la aina gani, wewe deal nalo, shika hiyo koo, katalia hiyo koo, ukatalie hiyo koo hadi Mungu atakapokuambia stop. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unakuhangaisha haleluya.
Asifiwe. Kuna mahali kwa maandiko inasema ya kwamba na wakati nitaanza kudeal nao maadui na nyinyi msiwahurumie. Haleluya! Wakati ataanza kupigana vita, wakati atavuka mbele yako na aanze kupigana vita yeye mwenyewe, wewe usimhurumie, maana wakati anasema ya kwamba huyu ninataka auawe, hakuna huruma, ni kioo kinaletwa, wewe unaonekana ndani, na anapewa kisu na anapasua katikati, na wewe mahali uliko, hata kama ni ajali, ni lazima utakufa. Haleluya! Kwa hivyo Mungu anapokupokeza, na wewe usimhurumie, deal na yeye vile Mungu atakuamuru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu huwa tunafeli wakati Mungu amedeal naye na amemleta mbele yako. Anono kanonda kakolendi. Unaanza kujiuliza maswali. Anono kanonda hapa wai. Bwana Yesu asifiwe. Nono yuno napa saafu ila mjela. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wake wataanza kuhangaika. Wengi wetu huwa tunafeli. Unaanza tena kumhurumia. Na maandiko inakataza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe deal nayo vile Mungu atakuamuru. Turuke hiyo Kumbukumbu la Torati 31:5.
Maandiko inasema, naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadri ya amri ile niliyowaamuru. 6. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaenda kuwatia wenyeji katika mikono yako. Maandiko inasema ya kwamba iweni hodari, iweni na ushujaa, maana Bwana Mungu ndiye yuko pamoja na wewe. Ambia mwenzako wewe toa wasiwasi wewe. Ambia mwenzako wewe toa uoga wewe. Bwana Mungu ndiye anayenenda mbele zako. Bwana Mungu ndiye anayepigana hivi vita. Haleluya! Nataka ninene na mtu, watu ambao wamekaa mahali ambapo majitu zimewazingira. Wewe kama ni mama ulioleka katika boma ambalo ukiliangalia unasema nesenda nyoya. Haleluya! Nataka nikutie moyo nikwambie ya kwamba wewe unaweza. Haleluya! Hata kama hiyo boma ni wachawi, wewe unaweza. Toa uoga, iwe ni na ushujaa, maana Bwana Mungu ndiye yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante Roho Mtakatifu kwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ninapata hili ya kwamba kama umenunua mahali, Bwana Yesu asifiwe. Kama umenunua mahali unajiandaa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu ananipata. Kama umenunua mahali unajiandaa kujenga, ama ulishanunua, Na huko unajenga. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ananinenea hili. Wapi mabahasha? Kama umenunua mahali ama kama umelipia nusu shamba mahali, umepeana nusu fedha, pokea bahasha, weka kitu ndani ya hiyo bahasha, chochote ambacho Mungu atakunenea, na uandike huo muji mahali ambapo umenunua kwa hiyo bahasha, kisha uje usalimie madhabahu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mabahasha, kama umenunua shamba mahali na unajipanga kujenga, Bwana Yesu asifiwe. Kama umenunua shamba mahali ama umelipia nusu na unajipanga kujenga, ikiwezekana hata Pastor Emma, hilo shamba la kanisa ambalo tumenunua, weka kitu kwa bahasha na uandike jina la mahali pale na ulete kwa madhabahu. Mungu ananinenea hili ya kwamba tudeal na uchawi wa malandlords. Maana mtu anakuuzia shamba kisha tena anaanza kukimbia mbio zake. Utatamani kujenga miaka nenda miaka rudi. Hata waweza ukajenga na ukapotelea tu huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tayari umenunua, tayari umejenga, unaishi mahali pale na unahisi ni kana kwamba huyu mtu ambaye aliniuzia shamba ama hawa majirani ambao wananizingira wananipiga vita, fanya hivyo kwa haraka, usikawie. Bwana Yesu asifiwe. Waweza ukadhania ni mzaha, lakini nimemaanisha, maana hii ni sauti toka juu mbinguni. Weka kitu kwa bahasha, kisha uandike jina ya mahali pale na urusha hapa kwa madhabahu. Wengi wetu leo tunalia, tunahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Umenunua shamba lakini bado unatamani tu kutoka kwa land, maana haujajenga bado. Ndio umedeposit, lakini bado unatamani kutoka kwa landi. Bwana Yesu asifiwe. Masaa yamefika, Mungu anasema ya kwamba imetosha. Mungu anataka kudeal nao. Haleluya. Masaa yamefika ya Bwana kuwachokora. Masaa yamefika ya Bwana kuvuka mbele yako sasa. Awe ni yeye anaonekana, bali sio wewe. Haleluya. Bwana ndiye anaenda kuonekana machoni pa maadui zako kuanzia Jumapili ya leo. Bwana ndiye anaenda kuonekana, maana naona tayari Mungu amevuka mbele yako. Haleluya. Bwana anapovuka mbele yako, amekuzingira, ameziba kona zote, ameziba kona zote. Hakuna adui atakaye kuona wewe ukiwa nyuma ya Mungu. Haleluya. Wakati anarusha mishale, basi na hizo mishale zinagonga Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anavuka mbele ya mtu. Pale ya mtu. Haleluya! Mungu anavuka kwa hilo shamba ambalo umenunua. Mungu mwenyewe ndiye anaenda kusimama mahali pale, maana anaonyeshwa picha mtu akiwa anatoa udongo kule kwa shamba la kanisa, mtu anaenda kuvunjika miguu. Nasema hili nikiwa nimemaanisha ya kwamba mtu anaenda kuvunjika miguu akiwa mahali pale, maana hilo shamba tayari Mungu amesimama mahali pale, Mungu amesimama mahali pale, Mungu amesimama mahali pale. Na kama Mungu atasimama kwa shamba la kanisa, mbona asisimame kwa shamba lako? Unasema Mungu anasimama kwa mashamba yenu. Kama kuna adui atakuja, atajileta, basi naona akivunjika miguu. Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu akivunjika miguu anaitisha msaada, anaitisha msaada, na wakati anavunjika miguu, wewe ndiwe utaitwa, maana ni shamba lako, wewe ndiwe utaitwa. Na hivyo basi ndiyo Mungu atakuwa amempokeza mikononi mwako. Bwana anaenda kupokeza adui, Bwana anaenda kukupokeza wewe, Bwana anaenda kukupokeza wewe. Nahisi nguvu zisizo za kawaida ya kwamba tayari Mungu ameanza operation yake, tayari Mungu ameanza operation yake. Unasema mtu anaenda kuvunjika miguu, unasema mtu anaenda kuvunjika miguu, unasema mtu anaenda kuvunjika miguu. Satarababa. Haijalishi ni nani, hata kama ni yule alikuuzia shamba, Bwana anavunja hizo miguu, maana anasema ya kwamba imetosha. Watu wake wamehangaika ya kutosha. Bwana anasema imetosha. Bwana anasema imetosha. Bwana anasema imetosha. Maana kama ni kanisa tumechanga pesa za maana, kumbe kuna mtu alichukua udongo mahali pale ya kwamba mung'ang'ane, mung'ang'ane, lakini hamutafika mahali pale. Lakini maandiko inanitia moyo, inaniambia ya kwamba masaa imefika, Bwana anavuka mahali pale. Kama wewe utajipeleka, naona mwanaume, naona mwanaume, naona mwanaume anavunjika miguu mahali, naona mwanaume anavunjika miguu, maana ametafuta mpaka amepata mahali tumenunua, naishi mahali pale usiku na mchana, yuko mahali pale. Imetosha. Tobayota zibabakashakayata zentenemoba bayantenemoba akozeke baba zentenebubabakosekaya. Nasema hili nikiwa na uchungu, maana wakati mimi tulinunua Samoya haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi. Pastor Emma akaanzisha msingi, mama akakuja akajishika kiuno, uno mukuli kecha humpake mwifwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Asifiwe. Nilikuwa na material tayari, matofali inaozea kule kwa nyumba ya Pastor Emma. Bwana Yesu asifiwe. Nilipogundua siri nikaweka pesa kwa bahasha, hata mume wangu hakujua, mimi kisiri. Nikaileta kwa madhabahu nikapiga magoti, na Bwana akaniambia imetosha. Immediately nikaangusha hiyo nyumba yenye mnaiona. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu hata moyo ulikuwa umeanza kuisha saa moja. Kumbe unaweza ukanunua mahali na mahali pale pakakukula wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Saa moja kunajiita huku ni saa moja. Somewhere. Haleluya. Nyumba wakati iliisha, kuingiza ikawa ni ngoma. Bado ninalipa rent na nyumba imesimama mahali pale, hata kama ni ya matope. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi nikapiga magoti mahali hapa nikauliza Mungu. Mume wangu akawa ameingiwa, anasema ya kwamba ni heri hata tuuze mahali pale, twende tununue ranchi. Nikaambia Mungu, hii haiwezekani, maana wakati atapokezwa pesa, hata hizo pesa sitaziona. Baba, nilikuomba unipe mahali. Wiki alikuisha, nikasema hata nikimwambia tuanze kubeba vitu hatakubali. Niliweka watoto wangu wenyewe, tulibeba vitu kwa vichwa tukihamisha, na hapo nina ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Waweze ukanunua mahali hapo, mahali paka kukula wewe mwenyewe. Tulibeba vitu, mume wangu alibeba tu vitu za mwisho. Baada ya kukuza nikamwambia kwamba sisi tushahamisha vitu. Tuliingiza hiyo nyumba ungeiona, lakini ni magoti. Hatungeingiza mahali pale. Mimi huyu ningekuwa bado niko kwa landi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua kwa vile nilishinda, na wewe pia unaenda kushinda. Na vile Bwana alivuka mbele yangu na akasawazisha hayo malango ya chuma, na wewe pia Bwana anavuka mbele yako. Kama ni kujenga unaenda kujenga, kama ni kununua shamba unaenda kununua, kama ni kujenga unajenga. Haleluya! Kama ni kujenga na Mungu aanze kusababisha, tenda sawa sawa na neno lako, tenda sawa sawa, tenda sawa sawa, tenda sawa sawa na neno lako Bwana. Na Bwana atende mtu, na Bwana atende mtu, Bwana akatende sawa sawa na neno lake. Bwana, miji hizi ziko machoni pako, wewe mwenyewe vuka mbele ya watu hawa Bwana, ukatende sawa sawa na neno lako.
Mungu anaenda kutenda jambo. Wewe ambaye umeleta bahasha mahali hapa, napenda tusimame kwa miguu yetu. Nena tu jambo kwa bahasha ambayo umeileta mbele, na hata kama hujaileta, na Mungu asababishe jambo ndani ya maisha yako. Naona Mungu akivuka mbele ya mtu. Wewe ambaye umetamani kazi, naona Mungu anavuka mbele yako, unapokezwa kazi. Wewe ambaye biashara zako zinadhoofika, naona Mungu anavuka mbele ya biashara zako. Naona Mungu anavuka kwa kazi ya mikono yako. Kuna mtu anafanya kazi kwa ofisi, lakini hana amani, anapigwa vita kupigwa, lakini Mungu anasema imetosha. Mungu anaenda kuvuka mbele yako. Nasema Mungu anaenda kuvuka mbele yako. Mungu anaenda kuvuka mbele yako. Masaa yamefika. Hatacheka na maadui, hatacheka na hizo michotu ambazo zinakuhangaisha usiku na mchana. Masaa imefika. Mungu mwenyewe anavuka mbele yako. Kama ni kujenga, Mungu anasababisha fedha, unaenda kujenga. Kama umetamani kutoka kwa landi, Mungu anaenda kusababisha unatoka wewe. Nasema unaende tu jambo, ikiwezekana hata mtaje huyo landlord kwa majina, na uambie Mungu yeye mwenyewe atende sawasawa na neno lake. Yoshua 21:44. Nasema ya kwamba na Bwana awape raha. 44.
Yoshua 21:44. Kisha Bwana akawapa raha pande zote, sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewapia baba zao. Wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui wote mikononi mwao.
Hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna kijitoto ambacho kitasimama mbele yako. Masaa yamefika. Bwana anaenda kuwapa raha. Pokeeni raha ya Bwana. Pokeeni raha ya Bwana. Pokeeni raha ya Bwana. Maana hakuna mchawi, hakuna mwanamke atakayesimama mbele yenu. Bwana na awape raha. Karibu mchungaji, unapozi.